Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania apongeza ufanisi wa vyombo vya habari vya kanisa. Wito watolewa kwa waumini wa kanisa kuomba kwa ajili ya amani na utulivu Ulaya Mashariki. Katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wa aswa kutambua nyimbo ni hubiri. Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Maki wa Malekana amepongeza na kumshukuru Mungu kwa kazi kubwa inayofanywa na shirika la vyombo vya habari vya kanisa katika kueneza Injili. Tupate taarifa zaidi. Akizungumza katika ibada maalum ya kuweka wakfu vifaa vipya vilivyokuja kuongeza nguvu ya utendaji katika shirika hilo, Mchungaji Malekana amesema hapa Tanzania Mungu ametusaidia, kwani kazi kubwa ya uinjilisti imefanyika kupitia shirika hilo kiasi ambacho limekuwa mfano kwa mashirika mengine ulimwenguni.
Anakuja, Yesu yuaja tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kutimiza agizo la Yesu la utume mkuu, tunamshukuru Mungu sana hapa Tanzania kwa jinsi Mungu alivyotusaidia. Lakini kwa njia pekee tunamshukuru Mungu kwa ajili ya shirika la habari la Tanzania, Tanzania Adventist Media Channels, kwa kazi kubwa ambayo Mungu amefanya kupitia shirika hili pamoja na vyombo vyake vyote, television ya Hope Channel, Morning Star Radio, FM Mbeya, pamoja na Adventist World Radio, gazeti letu la Sauti Kuu pamoja na Sauti ya Unabii. Hili shirika limefanya maajabu. Maajabu, Bwana asifiwe. Kiasi ya kwamba limekuwa mfano wa mashirika ya pekee barani Afrika na ulimwenguni. Pamoja na shirika hili lina studio katika kila conference na field zote nchini. Union Field na conference 5 kusini na 6 kaskazini, 11, na kila conference na field ina studio kwa ajili ya kuliwezesha shirika la habari la Tanzania la Waadventista wa Sabato. Leo kwa utukufu wa Mungu wetu, kwa ajili ya studio ya Union ya Kusini mwa Tanzania, tunaweka wakifu vifaa ambavyo vimenunuliwa kwa sadaka za watu wa Mungu.
Amina.
Watu wa Mungu wametoa.
Aidha, Mchungaji Malekana amewashukuru washiriki kwa kuendelea kutoa sadaka ambazo zimelifanya shirika hilo kuendelea kuwa kubwa na zaidi kuwa chombo kikubwa cha uinjilisti.
Tunawashukuru sana washiriki wetu ambao wamelisaidia shirika hili kwa njia ya sadaka zao, na sadaka hizo zimekuwa zikitolewa kwa njia ya sadaka za utume katika ngazi tatu za kanisa letu. Ngazi ya kwanza ni kanisa mahalia kwa 8% katika Union ya Kusini mwa Tanzania na 4% Union ya Kaskazini mwa Tanzania. Ngazi ya sadaka ya utume katika conference pamoja na fields, lakini kwa ngazi ya union zote mbili pia. Kwa hiyo Mungu amefanya maajabu na shirika hili kwa union zote mbili hapa Tanzania. Wageni wanaokuja kujifunza hawaji kwa union ya Kusini mwa Tanzania, wanakuja kujifunza kupitia union zote mbili, jinsi ambavyo zimefanikiwa kulifanya shirika hili kuwa kubwa na chombo cha Mungu kwa ajili ya uinjilisti.
Miongoni mwa vifaa hivyo, Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania limenunua mavazi rasmi ya kubatizia yatakayowafanya wachungaji kuifanya huduma hiyo kwa ubora na usalama zaidi.
Kumekuwa na kesi za namna mbalimbali kwamba huenda maji mengine hayafai sana kwa afya. Sasa tukaona hakuna sababu. Wachungaji wetu hapa katika makao makuu ya Union watakuwa kazi yao kubwa ni kuhubiri na kubatiza, ndiyo kazi ya wachungaji. Kwa hiyo hili ni vazi kwa ajili ya wachungaji wetu wanapofanya huduma takatifu ya ubatizo. Ni haliruhusu maji yapite, haliruhusu maji yapite kutoka kwenye nyayo mpaka kwenye kwapa za mbatizaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii nzuri pia, na tunawatia moyo field na conference zote kufanya kila wawezavyo kuwafanya wachungaji wao wawe na vifaa bora vya kufanya huduma hii takatifu.
Na hapa katibu wa wachungaji Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania anaeleza furaha yao.
Katikati ya mwezi huu wa tatu tumepokea kwa furaha mavazi maalum kwa ajili ya ubatizo. Wachungaji katika makao makuu hapa tuko wachungaji 9, ukihusisha maofisa watatu na sisi wakurugenzi tuko 6. Kwa hiyo tumepata kila mmoja mavazi ya kubatizia. Mavazi haya yamekuwa ni kilio chetu kwa muda mrefu kwa sababu ya afya zetu. Tunapofanya ubatizo katika mito, katika bahari, katika mabwawa, katika maziwa na mahali pengine, imekuwa ni vizuri kwamba tuwe na mavazi hayo badala ya kuwa na mavazi tu haya ya kawaida ambayo mara nyingi yanasababisha matatizo mbalimbali ya kiafya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kupata mavazi haya na yatatusaidia katika huduma yetu ya ubatizo katika maeneo mbalimbali tunapokwenda kufanya huduma. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa viongozi wa conference zetu na field, ukiondoa chache ambazo kama kule Mbeya, ile ya makao makuu kule Mbeya, wao wana mavazi yale tayari walikuwa nayo. Sasa kwenye conference zingine kama ECT, kama kule CTF katika field yetu na LTF pamoja na SEC, nichukue nafasi hii kutoa wito kwa viongozi kujaribu kufanya namna ya kuweza kupata mavazi haya.
Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Wito umetolewa kwa waumini wa kanisa Tanzania kuungana na waumini wa kanisa la ulimwengu katika maombi ya dhati dhidi ya vita inayoendelea huko Ukraine. Tupate taarifa zaidi.
Wapendwa viongozi wa kazi ya Mungu katika Union ya Kusini mwa Tanzania pamoja na waumini wote, tarehe 26 mwezi wa pili 2022 tulipokea wito wa pekee kutoka kwa kiongozi wetu wa division Mchungaji Daktari Blasius Ruguri, ukituita kuungana na kanisa la ulimwengu wote katika maombi. Mnafahamu ya kwamba Ulaya ya Mashariki imeingia katika mtafaruku mkubwa baada ya majeshi ya Urusi kuivamia Ukraine. Kanisa liko katika mahangaiko makubwa. Watu wa Mungu wako katika kilio kikubwa katika nchi hizo zote. Na kwa hiyo basi kanisa la Mungu ulimwenguni kote linatoa wito kwako kiongozi, kwako mtumishi wa kanisa, kwako mshiriki wa kanisa. Tuungane na jamii kubwa ya kanisa ulimwenguni kuombea nchi hizo za Ulaya Mashariki. Watu wetu katika Urusi wanahangaika, katika Ukraine wanahangaika, wengine wamepoteza makazi. Mungu wetu ni Mungu mkuu, anasikia maombi. Tuungane pamoja na kanisa la ulimwengu, wito wa kanisa la ulimwengu kuwaombea wenzetu katika nchi ya Ukraine na Urusi pamoja na nchi zinazozunguka pale za Ulaya Mashariki ambazo ziko kwenye wasiwasi mkubwa, bila kuisahau nchi ya Ethiopia.
Naam, sambamba na wito huo, familia ya ndugu Jonathan Mark imefanya ibada ya shukrani kwa Mungu kwa ulinzi wa binti yao aliyefanikiwa kurejea salama akitokea Ukraine alipokwenda kwa masomo yake ya chuo kikuu. Tupate taarifa zaidi.
Mawimbi na pepo zivumapo, tulia, tulia, Tufani na shida zisongapo, tulia.
Unajua wakati mwingine unaweza ukashindwa namna ya kushukuru kwa sababu ya jambo kubwa na zito ambalo Mungu amekufanyia. Wiki mbili zilizopita, wakati tumeweza kuonaona kwenye TV kwamba kuna vita Ukraine, nilimuuliza mwanangu, nikamwambia Hope au urudi? Akaniambia mama, nina mitihani, lakini mwalimu ametuambia hii itaisha tu. Sasa wakati niko kwenye yaani nawaza na mimi nataka kumwamini, lakini nikiona kwenye TV ninachokiona sicho anachoniambia. Lakini Mungu alinipa watu. Wanawake wa kanisani kwetu walifunga na mimi kwa wiki mbili. Kwa hiyo jana saa 5:45 nilimpokea Hope Airport akiwa mzima.
Asanteni sana kwa fursa hii. Asanteni kwa maombi yenu, asanteni kwa kuwa pamoja na familia yangu. Asanteni sana kwa kufunga kwa ajili yangu, nimefika nyumbani salama. Ilikuwa ngumu sana siku nne. Kwa siku mbili zilizopita nilikuwa tayari nimeshavuka sehemu nyingine, lakini siku nne kabla ya kutoka ilikuwa ngumu sana kutafuta transport, kutafuta, ukimwomba mtu akusaidie kuendesha na wanasema wanaogopa checkpoint, kuna Warusi wa Ukraine wote wanakagua vitu kama hivyo kwao, na barabara zilikuwa mbaya sana kwao. Hata hivyo kutoka tulipita barabara ambayo yaani tuseme ilikuwa condemned, maana kulikuwa kuna theluji imeanguka everywhere kwao. Hata hivyo dereva hawezi kuendesha sana kwa sababu inateleza. Kwa hiyo ilikuwa njia ngumu, lakini nimefika salama na namshukuru Mungu.
Mimi namfikiria mtoto wa umri mdogo kama Hope anapambana na matatizo makubwa haya. Bila imani angekata tamaa, angeweza hata kufa kabla bomu halijafika. Lakini yote ni nguvu ya Mungu ndiyo imemuweka, imemsimamia, amefunikwa na damu ya Yesu mpaka amefika leo tuko naye. Nadhani mliokuwa upande wa mkuona hii meza, wakina mama wote wamelia, kwa kuwa sisi wakina mama tunajua unavyoingia leba unasikia uchungu. Mtoto ameshindwa kuongea, angalau mama yake amejitahidi anaimba na nini, lakini unaona uchungu wa uzazi kabisa. Kwa hiyo naomba tumshukuru Mungu kwa kuwa amerudi salama, na tuendelee kumwombea, tuombee familia ili iweze kuendelea na maisha ya kawaida.
Nilijifunza mtu mmoja ambaye kwenye Biblia yupo, ambaye mtoto wake alimwambia, nipe kilicho changu, nipe sehemu ya urithi wangu, niende ninakokujua. Wote mnaijua habari ile. Na akaenda. Lakini alipokwenda kule, mnajua habari za kule alichokuwa anafanya. Lakini baba yake alikuwa kwenye dari kule Israeli ambako niliwahi kwenda, ni ghorofa. Alikuwa kila jioni anaangalia labda mtoto wake atarudi, labda mwanangu atarudi. Lakini alikuwa anapata pressure nzito sana kutoka katika ile jamii yake ambayo ndio na mimi niliyoipata. Watu wananipigia simu wanasema, Hope ana hali gani kule? Wanampigia mama yake simu, Hope ana hali gani kule? Sasa pressure ya mama inakuja kwa baba, mrudishe Hope, ruhusu Hope haje. Unaona ngoma ilivyo nzito? Huyo baba ana hali gani? Toa amri Hope atoke. Na kweli na mimi ndio nilikuwa nimezuia usitoke hapo, fuata maelekezo. Lile ambalo nililojifunza, anasema mlete Hope. Yule mzee nikamkumbuka. Kwa nini Yule mzee alivyokuja sasa, mtoto wake akasema, leteni kanzu, leteni, mchinjieni nyama, mchinjieni kondoo, ale kondoo laini. Ni kwamba yule mzee aliteseka kulikoni watu wote, na mimi niliteseka kulikoni watu wote. Ninyi mnanipigia simu nasema mlete Hope. Mama yake sasa naye amesongwa, mlete Hope. Haya, Hope amepatikana. Aliyekufa amefufuka, aliyepotea amerudi. Na leo nitakachokifanya sasa, kama ile kanzu sasa mimi nimemnunulia kabegi haka tu, ambako sasa anaanza upya maisha. Kila kitu ameacha kule, hata vyeti ameacha kwenye chuo. Hili ndilo nitakalomkabidhi.
Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaungana na Baraka George aliyetuandalia makala ya safari iliyofanywa na idara ya fedha jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania katika kutoa semina za utoaji wa matoleo kwa njia ya mtandao huko visiwani Zanzibar.
Na ripoti kutoka katika eneo la Zanzibar. Zanzibar ni moja kati ya maeneo ambayo yapo chini ya jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Huku tumekuja pia kuzungumza na waumini wenzetu wa kanisa la Waadventista Sabato, na hapa napozungumza tupo katika kanisa la Nungwi, kanisa ambalo liko pembezoni kabisa mwa barabara zinazoenda maeneo tofauti tofauti. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimetufanya tutoke katika ofisi za jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ni kuja kutoa elimu kwa waumini wenzetu wa kanisa hili la Waadventista Sabato, hasa viongozi wa kanisa. Tumepitishwa baadhi ya maeneo ambayo kikweli tumejifunza vitu vingi kutoka katika eneo hili la Zanzibar. Binafsi yangu nimefurahi, hata wengine pia ambao tumeambatana nao katika safari hii wamefurahi na wamejifunza vitu vingi. Endelea kuwa nami na mimi nipo tayari kabisa kukuletea hizi habari kutoka katika eneo hili la Zanzibar. Safari hii ambayo imefanyika visiwani humo imeleta taswira nzuri kwa watumishi wa Mungu ambao wamepokelewa vizuri kisha kutembezwa katika maeneo mbalimbali ya visiwa hivyo. Zanzibar ni pazuri, Zanzibar panapendeza, Zanzibar ni sehemu ya kuvutia. Tumefurahi pia kuona kazi ya Mungu inasonga mbele katika eneo hilo. Tumetembezwa hadi katika ujenzi wa nyumba ya mchungaji ambayo inajengwa na waumini wa kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Zanzibar.
Tuko katika kieneo hili la Mpendae ambalo kama unavyoona nyuma yetu kuna jengo la kanisa, jengo la nyumba ya mchungaji ambayo sasa inakaribia kuisha. Nyumba hii ni jitihada za washiriki wa mtaa wa Zanzibar pamoja na conference yetu ambao nao wanatutia nguvu kwa maombi na kutembelea. Tumekuja, kumekuwa na ujio wa viongozi wetu wa kutoka conference ambao na union wamekuja kwa ajili ya semina, na kwa hiyo sasa tuko katika maeneo, katika mzunguko wa kutazama kazi ambazo zimekwisha kufanyika hapa Zanzibar.
Pamoja na hayo, tumetembelea pia miradi mbalimbali ya ujenzi wa makanisa ambayo yapo katika hatua za awali.
Kwa jina naitwa Yared Charles Karafia, ni mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Zanzibar KAT, ni mkuu wa huduma kwa mwaka huu. Lakini pia niko hapa katika eneo la kundi letu la Betheli kwa ajili ya kusimamia ujenzi huu wa kanisa ambao unaendelea katika kundi letu. Kwa hivyo hapa kinachoendelea ni hatua ya kujenga msingi. Kama mnavyoona tumemaliza msingi hatua ya kwanza, tutafuata hatua ya pili ambapo tutasimamisha nguzo, na baada ya kusimamisha nguzo tutazimwaga zege na kisha tutamwaga beam za juu. Kwa hiyo kwa hatua hii tutajenga nguzo na kumwaga mkanda, kisha tutapaua. Baada ya kuweka paa la juu ndio tutakuja kufata sasa kuanza kuziba na kulijenga ile jengo lote kwa ukamilifu wote. Kiujumla ujenzi unaendelea vizuri. Leo ni siku ya tatu tangu tumeanza ujenzi, lakini hatua ni kubwa kama mnavyoona. Tayari msingi tumeshaumaliza. Leo ni siku ya tatu tangu tulivyoanza kuchimba. Jana tumejenga mawe, lakini leo tunamalizia na tukijaliwa siku ya Jumapili tutaendelea na kusimamisha nguzo na kuendelea na ujenzi kwa ujumla.
Mchungaji Athanasius Sigoma ni mwazini Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Anaeleza namna ambavyo ameguswa kuiona kazi ya Mungu ikisonga mbele katika eneo la Zanzibar.
Bado tunashuhudia jinsi ambavyo Mungu ametenda kazi kupitia watu wake. Hapa mahali tulipo ni mahali ambapo tupo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tunguu, katika mtaa wa Zanzibar hapa katika visiwa vya Unguja. Kwa kweli ni jambo la kushangaza, lakini basi tunaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Jengo unaloliona tunalosimama kwalo sasa ni mahali ambapo watoto wa Mungu wanafanyia ibada. La kumshukuru Mungu zaidi ni kwamba mtu mmoja ambaye amejitoa vikamilifu, yeye pamoja na vyote ambavyo Bwana amemkabidhi, amefanya jambo kubwa la kujenga kanisa hili mahali ambapo watu wa Mungu wanaabudu. Ni jambo ambalo tunahitaji kujifunza kitu cha maana sana. Mahali hapa kazi inakuwa sana, mahali ambapo huwezi kutegemea, lakini leo tunamshukuru Mungu ya kwamba kanisa kama hili pamoja na mengine mengi yaliyoko katika visiwa hivi yanaendelea kukua kwa kasi sana. Tuendelee kuiombea kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele katika visiwa hivi vya Unguja, ili Bwana aendelee kujipatia watu wengi wanaoandaliwa kwa ajili ya ufalme wako unaokuja.
Tumesafiri kwa ajili ya semina za wahazini wa makanisa pamoja na viongozi wa makanisa. Tunashukuru Mungu kwamba Zanzibar kwa ujumla pamekuwa na mitaa miwili na washiriki wamekuwa na mwitikio mzuri katika semina ambazo tunatarajia kuzifanya kesho, na wametupokea kwa namna njema siku ya leo, na tunaamini kwamba semina hizi zitaendelea kuwajenga na kuwasababishia kufanya kazi zao kulingana na utaratibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunashukuru Mungu kwamba Zanzibar imekuwa na makanisa mengi na washiriki wengi, na mwitikio wa kupokelewa katika visiwa hivi ukilinganisha na miaka ya nyuma, kwa sasa mwitikio ni mzuri, na tunamshukuru Mungu kwamba tunapokelewa vizuri, wananchi hawana shida ya kushughulika na makanisa kwa njia hasi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba wanatupokea vizuri washiriki hawa na wanapewa ushirikiano mzuri na wananchi wa visiwa vya Zanzibar.
Kanisa la Waadventista Sabato Nungwi ni sehemu ya mradi wa ujenzi ambao bado unaendelea kujengwa katika eneo hili.
Hapa tulipo ni kanisa la Waadventista wa Sabato Nungwi ambalo lipo katika mtaa wa Chuini hapa Zanzibar. Hii ni kanisa ambalo ujenzi unaendelea na unaenda kwa kasi ya hali ya juu. Ujenzi huu ambao unaendelea ni kwa jitihada za washiriki waumini wa kanisa ambao wametoa michango kwa ajili ya kufanikisha ujenzi huu. Na matarajio yetu katika ujenzi huu ni kufanikiwa kuweka vigae, kuweka madirisha ya vioo na kuweka vitu vingi vya kisasa ambavyo vitafanya kanisa hili liendelee kuwa zuri na la kuvutia na hatimaye liweze kuwa na muonekano wa kanisa halisi la Kristo.
Mimi ninaitwa Alphonse Shimbi Samuel, ni fundi ninayeshughulika na habari ya ujenzi wa nyumba ya Mungu hapa Nungwi. Nimetokea Sumbawanga, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa najisikia furaha sana kushiriki na wapendwa kwa ajili ya kumaliza kazi ya Mungu hapa Nungwi. Jengo hili linatarajiwa kuwa jengo la kisasa ambalo sasa litamtukuza Mungu.
Hakika mandhari ya Zanzibar yanavutia. Usiku kaingia, hatimaye Sabato ikawadia.
Elimu kwa viongozi wa kanisa ikazidi kutolewa katika eneo hili. Hatimaye viongozi hao wakaonesha namna ambavyo wameguswa kupokea elimu hiyo.
Golden opportunity kuwa kanisani hapa na kuwa mboni ya Mungu. Yaani Mungu anakuthamanisha na anakuona ni mboni ya jicho lake. Una thamani kubwa sana machoni pa Mungu.
Nimebarikiwa na hizi semina binafsi, kwani nimekuwa mhazini muda mrefu, nimepata uzoefu mwingine, lakini pia imenirahisishia kufanya kazi vema bila kupata shida. Lakini pamoja na hivyo, kipo kitu cha pekee sana ambacho nimeweza kujifunza kutoka kwa walimu mbalimbali, ikiwemo kufanya kazi kwa kuingiliana pasipo kugongana. Hiki ni kitu pekee sana, kwani maafisa wengi huenda leo ndani ya makanisa na kwenye taasisi nyingi wanagongana pasipo kujua, kumbe utaratibu na mfumo mzima wa kanisa unategemea sana mfumo wake. Kwa hiyo binafsi imenibariki na nitaenda kubariki wengine kutokana na semina hizi.
Nimefurahia ujio wa semina hizi katika siku ya leo ya tarehe 5 mwezi wa 3 2022 katika kanisa la Tomondo Zanzibar, ambapo katika semina hizi tumejifunza juu ya kuwa na umoja katika kazi ya Mungu, na hivyo ushirikiano ndio unaotakiwa katika utendaji kazi katika kanisa.
Uwepo wa shule ya kanisa katika eneo hili umeleta picha nzuri kwa waumini na jamii kwa ujumla, kwani Zanzibar ni sehemu ambayo ina idadi kubwa ya Waislamu ambao sio rahisi kupeleka watoto wao katika shule za kanisa.
Tunapenda kumshukuru Mungu, shule yetu kwa zaidi ina wanafunzi ambao wanatoka nje, tofauti na Wasabato ndio watoto wanaoongoza kwa wingi kuliko watoto washiriki ambao tunasali nao katika kanisa hili. Na tukiwa na watoto wa Kiislamu mpaka kufikia leo tuna watoto wa Kiislamu 40 ambao wamekubali katika kusoma shule yetu hii ya Zanzibar Adventist Academy.
Habari Hope Channel, kwa majina naitwa Amoni Shauri na ni mwanafunzi wa Zanzibar Adventist Academy. Ni mwanafunzi wa niko kidato cha kwanza. Ninawakaribisha wazazi wote ulimwenguni waweze kuwaleta watoto wao katika skuli za Kiadventista kwa sababu shule hizi zinatoa maadili ya kimwili, kiakili na kiroho pia. Kwa hiyo skuli hizi ni nzuri na pia zinafundisha kwa weledi na ustadi wa hali ya juu. Asante.
Kwa jina naitwa Naomi Emmanuel Cosmas, nakaa katika mtaa wa Omera. Shule yetu inaitwa Zanzibar Adventist Academy. Ni shule ya Kisabato inapatikana Zanzibar Tomondo. Inafundisha vizuri katika masomo na ina perform vizuri katika wanafunzi. Ina nursery, primary na secondary, na pia ina boarding na day. Kwa wazazi tunaomba mwalete watoto wenu katika shule ya Kisabato, watajifunza vizuri sana. Asanteni.
Kwa majina naitwa Isiaka Maulidi, ninakaa Tomondo. Skuli yangu inaitwa Zanzibar Adventist Academy, shule za sekondari Primary na Nasari. Wazazi waleteni watoto wenu katika skuli hii, na masomo yake ni mazuri sana na inafundisha vizuri kwenye masomo kuanzia nasari, primary hadi sekondari. Asanteni.
Jumapili ndiyo siku ambayo tumemaliza kuzungumza na waumini wenzetu ambao wamejitokeza kwa wingi kupata elimu hiyo.
Kanisa la Mungu ni ngome ya Mungu, ni mji wa makimbilio. Miji ile ya makimbilio tunaisoma katika kitabu cha Hesabu 35 fungu la 9. Kulikuwa na miji iliyotengwa kuwa miji ya makimbilio. Mtu akitenda kosa, kipindi kile cha Waisraeli kulikuwa na miji iliyotengwa kuwa miji ya makimbilio. Yaani akifanya kosa akakimbia spidi, mkamkosa kosa hapa mpaka kaenda kutumbukia kwenye ule mji, amepona.
Mamlaka za ardhi watuthibitishie kwenye mifumo yao inasoma jina gani kabla hatujanunua hicho kiwanja. Ikiwa atatujiridhisha kwamba kinasoma jina lake huyu mtu anayetangaza kuuza, hapo ndipo tununue. Lakini pia njia ya pili ni kwamba tujiridhishe pia kwamba mke au mme au watoto wanafahamu kwamba baba huyu, mama huyu ameamua kuuza kiwanja chake. Asija kauza, kesho familia inaibuka inaanzisha mgogoro. Lakini pia hatua ya tatu ni kujiridhisha kwamba tunaponunua hiki kiwanja serikali mahalia imehusishwa.
Tunamshukuru Mungu sana kuwa na semina hizi elekezi juu ya ukaguzi wa kanisa ama utunzaji wa mali za kanisa pamoja Na utunzaji ama semina elekezi kuhusiana na makarani wa kanisa na maafisa wa kanisa kwa ujumla wake. Kwa ujumla tunamshukuru Mungu sana katika nchi hii ya Zanzibar tumepokea huu ugeni kwa namna ya pekee. Utatusaidia jambo moja katika makanisa mahalia, semina hizi zimetutia moyo na kutia chachu kuwajulisha kila mtu wajibu wake wa kufanya, na kwa kweli tunamtukuza Mungu kwa ajili ya waseminishaji wote, lakini bado tungeliomba kwa kina hasa hizi semina tuweze kuzipata kwa njia ya machapisho, yani machapisho ambayo tutakuwa tunaendelea kuseminishana wenyewe kwa wenyewe.
Hatimaye Mungu ni mwema, tumemaliza salama na tumerudi salama. Shukrani za pekee ziende kwa ofisi ya Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ACT kwa kuandaa na kuona umuhimu wa kutoa elimu katika maeneo yake. Shukrani nyingine ziende kwa viongozi wa jimbo hili kwa kuthamini uwepo wa vyombo vya habari vya kanisa. Asante kwa kuwa nami, endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Na asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na hivyo basi mtazamaji, tunaelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaye mchungaji Harun Kikiwa. Ni nini ametuandalia? Hebu tujiunge naye.
Na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kivulini, leo katika kipindi cha Kivulini nimepata fursa ya kutembelea shule ya Kantalamba, na hapa ninakutana na kijana ambaye hakuwa Mwadventista, lakini kupitia chama cha ASA Bwana alimuita na akajifunua kwake, na kijana huyu akaamua kuwa Mwadventista Msabato, na hivi ninavyozungumza yeye ni kiongozi wa chama cha ASA katika jimbo la Lake Tanganyika Field. Rafiki, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jonga Dogani Mtogwa.
Hebu tueleze mambo yalikuwaje. Kwanza, ulikuwa imani gani na safari yako ya imani imekuwaje mpaka sasa umekuwa Mwadventista Msabato, tena kiongozi wa ASA katika field ya Ziwa Tanganyika?
Imani, nimeishi katika familia ambayo haikuwa na imani yoyote. Mimi sikuwahi kwenda kanisa lolote, ila nilikuwa mpagani na mcheza ngoma za asili za Kisukuma, yani wanaita kadandi.
Kadandi, wanachezaje kadandi hiyo? Ajabu tu kuielezea kidogo.
Ni aina ya ngoma ambao huwa wanacheza kwa kutumia mabega na kichwa, wakitikisa vichwa pamoja na mabega, halafu wengine wakiwa wanapiga aina ya plastiki hivi, na wengine wanapiga zeze, wengine wanacheza, halafu mkiwa mnataja maneno chagulaga.
Nimewahi kupita maeneo ya Maji Moto nikakutana na Wasukuma wakiwa wanacheza, alafu wamevaa sketi afu ni wanaume. Ndio ilikuwa ndio staili hiyo au ilikuwa ni staili nyingine?
Ndio staili yenyewe, wanakuwa wanavaa sketi, hususan wanavaa zile za shule ya msingi, wanakuwa wakicheza ni staili, afu wanafanya kazi inaitwa chagulaga.
Hiyo chakulaga ni nini? Labda mpenzi mtazamaji angetamani kuelewa chagulaga ni nini. Nini kinatokea katika hiyo ngoma ambayo hatimaye wanasema chagulaga?
Chagulaga ni aina ya ngoma ambayo lengo lake ni kutafuta wachumba. Kijana anapompenda binti, anaenda kucheza hiyo ngoma, alafu baada ya ngoma kuisha, anawafuata wale binti, anamwambia binti chagulaga. Chagulaga maana yake chagua unayemtaka. Akichagua mmoja anaenda kuongea naye, anarudi tena anachagua mwingine.
Kwa hiyo ngoma inaitwaje?
Kadandi.
Kadandi. Kutoka katika uchezaji wa ngoma ya kadandi mpaka kuwa mwenyekiti wa ASA Field ya Ziwa Tanganyika. Hebu tueleze sasa, ASA imefanya nini katika maisha yako?
Wakati nikiwa najifunza nacheza kadandi na wenzangu, nilipomaliza darasa la 7 nikapata fursa ya kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya Misunkumilo iliyopo mkoani Katavi. Baada ya kuwakuta wanaasa wakaanza kunifundisha, wakaandaa effort. Hiyo effort wakawa wananifundisha kwa sababu nilikuwa nasoma, narudi nyumbani naenda shuleni wananifundisha. Siku moja wakaitisha, wakawa na sabato ya wageni. Wakanikaribisha vizuri, walikuwepo mabinti, wakaandaa chakula wakaniletea, tukala nao kwa pamoja, wakanikaribisha kwa upendo. Hatimaye walipotoa wito wakanipeleka mbele ili na mimi nijitoe. Na mimi nilikubali kwa sababu mafundisho yao nielewa. Wakanibatiza Baada ya kubatizwa nikaendelea kujifunza nao wakanifundisha. Nilipomaliza mwaka mmoja, mwaka unaofuata wakanipa uongozi wa kuwa mwenyekiti wa tawi la Misunkumilo.
Ni nini hasa kilichokuvutia katika Sabato ya wageni? Nimeona umezungumzia habari kwamba walikuwa mabinti. Nini kilikuvutia hasa? Kwa sababu Chagulaga pia kulikuwa kuna mabinti. Huko nako Sabato ya wageni ukakuta mabinti. Nini hasa kilikuvutia katika Sabato ya wageni?
Kilichonivutia ni ule ukarimu wa wale mabinti kunikaribisha kwa upole na kwa unyenyekevu na kunishika mkono na kunipa chakula, halafu akionyesha tabasamu. Hicho ndio kilichonivutia peke yake. Nikaona kwamba huku kuweza kuna Mungu wa kweli na watu wana upendo wa dhati.
Kwa ukarimu wa mabinti wamfanya mzee wa ngoma ya nini?
Ya Kadandi.
Kadandi, ambao ndani yake kuna Chagulaga, avutiwa na akutana na Yesu. Sasa ilikuwaje kuwaje sasa mara baada ya kubatizwa sasa leo wewe ni mwenyekiti wa ASA? Nini hasa kilitokea? Yaani umeingia tu na kupewa majukumu. Ulianza kuwa mwenyekiti wa ASA wa tawi umesema
Ndio, baada ya kubatizwa wakawa wananifundisha, wakanitia moyo kwamba jifunze, wewe unajifunza. Nikapewa kitabu cha kwanza ni Sabato ya Kweli. Nikakisoma chote nikaelewa, nikajua ukweli kwamba kanisa la Sabato ambayo inaosali siku ya saba ni kanisa la kweli. Baada ya kuwa najibidii katika kujifunza, wakamaliza wale wakaondoka, wakaniacha. Baada ya kuondoka wakanikabidhi kwamba bana, kwa sababu umekuwa umekamilika, tunakupatia uongozi. Wakanipatia nikiwa kidato cha kwanza mwishoni, naingia cha pili nikaongoza. Nilipofika kidato cha tatu wakanipatia uongozi wa mkoa, nikawa mwenyekiti msaidizi katika kanda ya Katavi, mkoa mzima.
mkoa mzima. Kutokea kwenye kucheza ngoma.
Kutokea kwenye kucheza ngoma. Baada hapo wakaniamini, tumeendelea kusafiri, wakaja wakanipeleka. Imefika matukio ya retreat moja ilifanyika God's Bridge mwaka 2018, tulienda tukajifunza yaliyo makubwa zaidi, nikazidi kukipenda chama na nikaona kumbe wanaasa wako wengi sana wanaoweza kujifunza pamoja.
Wanaasa wako wengi.
Wako wengi sana unaposafiri, unapoona wengine. Sasa kitokea kile kitendo cha kusafiri kutoka mkoa mwingine kwenda kwingine, na yale habari za Kadani zikawa zimetoka kichwani, nikaanza kumtafuta Mungu kwa dhati.
Mpenzi mtazamaji, hapa kama nilivyosema tuko na kiongozi wa ASA katika field ya Ziwa Tanganyika. Field hii inachukua mkoa wa Songwe, Katavi pamoja na Rukwa. Lakini kilichofanya nipate muda na nichukue muda kuja katika shule hii ya Kantalamba ni namna ya historia yake alikotokea, kutokea kwenye ngoma ya Kadandi ambayo ndani yake kuna Chagulaga, lakini sasa ni Muadventista Msabato ambaye ni kiongozi. Hebu niambie sasa unafanya nini na katika chama cha ASA katika field mna mikakati gani, mipango inaendeleaje ya uinjilisti ili kuwaleta wengine wengi ambao wako kama wewe, ambao wako kama wako kule ulikokuwepo wewe? Ni mikakati gani ambayo unayo kama mwenyekiti wa ASA?
Mikakati tulionao katika chama cha ASA kama field ni kuandaa effort sabato za wageni ambazo tunaendelea kuzifanya. Mwaka jana tumefanya effort, tumefanya katika mtaa wa bonde katika mtaa wa bonde la Ziwa Rukwa chini ya mchungaji Shangali Sifuni Mote, tukafanya effort ya wiki mbili, na mimi ndio nilikuwa mnenaji mkuu katika hiyo effort. Na katika kuhubiri tumejitahidi kuhubiri na watu walimpokea Yesu, roho 36 zikabatizwa, wakaamua kubatizwa
Wakaamua kubatizwa kupitia mcheza ngoma ambaye amempokea Yesu.
kupitia ndio. Baada ya kufanya hivyo tumetoka tena hapa tukaenda mtaa wa Kipande, tukafanya effort ya wiki moja. Hatukufanikiwa kubatiza watu, lakini tulifanikiwa kuanzisha tawi na tukanunua matenti matatu tukawaachia wakaanzisha tawi, na sasa wanaendelea vizuri wakimtukuza Mungu wakisali.
Labda nikuulize sasa, wewe ni kiongozi wa ASA, una lipi la kuwaambia wana ASA katika shule mbalimbali ambao hawako makini na sabato za wageni, hawako makini katika mikakati ya Injili? Wito wako ni nini sasa? Kama ASA ilikuokoa wewe, wito wako ni nini sasa kwa wana ASA wanaokutazama kutokea mashule, katika shule mbalimbali?
Wito wangu kwa wanaasa wote walioko Tanzania na nchi zingine ya kwamba cha kufanya kila mwanaasa unapokuwa shuleni, tabia zetu tuzibadilishe, zio zenye ukarimu, na tujikite sana katika kumtafuta Mungu, kwa sababu katika kumtafuta Mungu hakuna mwanaasa anaweza kafeli. Tunajiepusha na makundi mengine tunapozidi kumtafuta Mungu, na hatimaye zipo roho zinazotutazama kwa sababu ya tabia zetu na wanajifunza kwetu kutokana na zile sabato za wageni. Kila kiongozi wa ASA katika sehemu yoyote ajikite katika kuandaa mikakati ya kuongoa wengine kwa namna yoyote, iwe kwa sabato za wageni na kwa kugawa vitabu pamoja na effort.
Labda mpenzi mtazamaji angependa kuelewa, Umefanya juhudi gani sasa wewe kama wewe binafsi kurudi kwa wacheza ngoma ulikuwa unacheza nao zamani kuwaeleza habari za Yesu?
Nimezidi kufanya juhudi, naporudi kwa wenzangu changamoto inabaki, wenzangu wananishangaa kwa sababu Wasukuma huwa tuna imani ya kwamba unakisali sana hauwezi kutajirika na unaweza ukawa wa ovyo ovyo usiyekuwa na maendeleo. Na wazazi wanadai ya kwamba mtu anapokuwa kisali amebadilika, amekuwa muhuni. Kumbe hilo hapana, ni kwamba ni sehemu ya kumtafuta Mungu na kuandaa maisha yaliyo bora zaidi kwa ajili ya kumuona Yesu ajapo mara ya pili.
Kwa wazazi wamekuchukuliaje yani baada ya kuamua kuwa Msabato?
Wazazi mwanzoni walinichukulia tofauti, wakashindwa na kunihudumia kwa sababu ya kuwa Msabato. Wakasema kwamba nilipokuwa nikiugua, unapowaambia naumwa, wanashindwa kunipa dawa, wanasema kwamba utakuwa umelogwa, labda tukupeleke kwa mganga. Kama hutaki kwenda kwa mganga, basi sisi hatukuhudumii chochote. Walishindwa kunihudumia form 1 mpaka form 2, lakini form 3 wakaelewa, hatimaye wakaendelea kunihudumia kwa sababu wakajua kwamba huyu kijana kumbe anachosali ni kina maana, kwa sababu hata anaugua tunashindwa kumsaidia, anapona, kumbe ana Mungu wa kweli.
Mtazamaji, inawezekana unapitia changamoto kwa sababu ya kumchagua Yesu. Simama imara. Ameteseka form 1, akateseka form 2, form 3, wazazi wakagundua yupo Mungu, kwa sababu hata walipoacha kumpa dawa, kutoa support katika matibabu, Mungu alimponya, na hivyo wazazi wakagundua kwamba huyu mtoto kamchagua Mungu wa kweli. Kutoka hapa katika shule ya Kantalamba, mahali ambako leo tumepata Kivulini, sina la ziada, nikukaribishe tena katika kipindi kingine cha Kivulini wiki ijayo. Ulikuwa nami mchungaji Harun Nehemia Kikiwa, pamoja nami nilikuwa na
Jonga Dogani, mwenyekiti wa ASA jimbo la Ziwa Tanganyika.
Barikiwa.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa habari hizo za Kivulini. Na hivyo basi tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye Mchungaji Maki wa Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Katikati ya giza nene na dhoruba ya usiku, tunatafuta majibu. Tunafanya kwa bidii bila mafanikio. Maumivu na uchungu hujaza mioyo yetu, ulimwengu ukizunguka na maombi yetu kutojibiwa. Katikati ya kusubiri, hatuko peke yetu. Sauti ya upole inanong'oneza na kupenda. Tunakuwa na uhakika kwa yale tusiyoyatarajia, tukipuuza sauti zote isipokuwa ile ya upole na pendo ya yeye aliyetuumba. Imani huwasha taa kufukuza giza, tukijua wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, kwa subira yenye matumaini ya kuona mwangaza wa asubuhi. Bila Kristo hakuna tumaini.
Ukinunua shoka au panga jipya dukani, jipya kabisa, lina sifa ya kuwa jipya, halafu kaenda nalo kukata miti, utarudi umejuta, umechoka. Ni jipya kabisa, limetoka dukani jipya, utarudi umejuta. Hutafanya kazi kwa viwango ulivyokusudia kufanya. Ukitaka ufanye kazi vizuri, ulipitishe kwenye chuma cha kunolea hilo hilo jipya. Sasa ukienda kukata miti, utarudi kwa furaha.
Kwa hiyo chuo cha TASUBA ni jiwe la kunolea. Ninyi ambao mmenolewa hapa, sio mashoka yale yale. Yalizaliwa na vipaji vikuu vya kuimba, vipaji vya art, lakini hapa vipaji hivyo vimekuja kunolewa chini ya usimamizi wa Dr. Herbert Makoye. Kwa hiyo walimu waliokuwa hapa kazi yao ni kutunoa sisi. Hata nimepata wivu, nikasema hivi nikija mimi kweli siwezi? Nimepata wivu sana. Basi kwa hilo kwangu niishie hapo. Nitoe wito tu kwa wote mliokuja hapa leo kama mgeni waalikwa, karibuni kwa session ya mwezi wa 9. Na usiseme mimi ni mzee. Nilikuwa naongea na dada yangu mmoja hapa, Mama Masele, sio msichana mdogo, of course ana wajukuu, lakini amekomaa na kozi. Shika hapa mama, keyboard inakamatwa hapa, hii inaitwa rhythm, tamka rhythm mpaka ameweza. Na anasema ninakomaa nayo mpaka nimeweza na nitakuja mwezi wa 9 mpaka nimalize awamu zote. Kwa hiyo nitoe wito kwamba kama kuna mahali pazuri pa kuchonga vipawa ambavyo Mungu aliwekeza ndani yetu, ni mahali panaitwa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania apongeza ufanisi wa vyombo vya habari vya kanisa. Wito watolewa kwa waumini wa kanisa kuomba kwa ajili ya amani na utulivu Ulaya Mashariki. Katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wa aswa kutambua nyimbo ni hubiri. Tumerejea mtazamaji, na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni wanaendelea na maombi ya kuombea mgogoro unaoendelea huko mashariki mwa Ulaya, hususan katika nchi ya Ukraine. Na Etwe Kimweri Kanana ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ijumaa Machi 4, mwenyekiti wa kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni, Mchungaji Teddy NC Wilson aliyazindua upya wito wake wa kuombea Ukraine. Amesema, ninaanzisha wito mpya wa maombi maalum kwa ajili ya waumini wetu na watu wote wa Ukraine, Urusi na mashariki mwa Ulaya, katika divisheni ya Asia Ulaya, divisheni ya kati mwa Ulaya. Mchungaji Wilson ameomba kwa waumini wake wote waliopatwa na janga hilo. Pia amelikumbuka shirika la misaada ya kibinadamu inayotolewa na shirika la ADRA huko Ukraine na nchi zinazoizunguka. Wilson amesema kuwa tunaomba Mungu awe karibu na wale wote walioathiriwa na changamoto hiyo kubwa na ngumu. Hebu na tumtegemee Kristo katika nyakati zote na katika hali zozote tunapokaribia ule mwisho, kwani marejeo yake ya mara ya pili ya karibu. Dalili zinaeleza kuwa tuko katika nyakati za mwisho za historia ya ulimwengu. Hebu jihusishe.
Asante sana Naetwe Kimweri Kanana kwa habari za kimataifa. Na hivi sasa tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika Mbiu ya Kusini tunaye mhazini mkuu wa Jimbo Kuu la Botswana ambaye alishiriki katika sabato ya kuhitimisha kozi za muziki TASUBA, na hapo alitoa wito kwa waimbaji wote kuimba Kichwa, kwani nyimbo ni aina nyingine ya hubiri. Tupate taarifa zaidi.
I am so humbled to be here.
Nimenyenyekezwa kuwa hapa.
God has been so good to us.
Mungu amekuwa mwema sana kwetu.
Some of us, we had a privilege to study here in Tanzania,
Wengine wetu tulipata fursa ya kujifunza hapa pale ilikuwa inaitwa Tanzania Adventist College,
not knowing that one day I'll be here at Bagamoyo.
bila kufahamu ya kwamba siku moja nitakuwa hapa panapoitwa Bagamoyo.
And I know that one day I'll come for the study for music.
Ninachojua ya kwamba siku moja nitakuja kwa kozi hii ya muziki.
So please, please pray for me.
Niombeeni tu.
And I'm so happy to see those choirs seated there.
Nina furaha sana kuona hizi kwaya zilizojaa hapa.
And maybe you don't know what you are doing.
Huenda wasifahamu nini wanachofanya.
Music is another way of evangelizing.
Muziki ni njia nyingine ya kupeleka injili.
When you are up here standing singing,
Mnapowaona hapa wanasimama ili kuimba,
you are just like Mchungaji preaching the gospel.
ninyi ni sawa na mchungaji anayehubiri injili.
So make sure when you are here,
Hakikisheni ya kwamba mnapokuwa hapa
be serious, because that song is a sermon to someone seated there.
imbeni vizuri, kwa sababu wimbo huo ni hubiri kwa mtu fulani.
Some people are converted by music, not by a sermon from Mchungaji.
Wako watu wengi ambao wameongolewa kwa uimbaji, sio kwa mahubiri ya mchungaji.
So hold on, keep on.
Songeni mbele, komaeni wanangu.
Jesus is coming very soon.
Yesu anakuja haraka sana.
Na leo katika Mbiu ya Kusini basi tumekuandalia kionjo cha wimbo ambao uliimbwa na kikundi chake pamoja na watumishi wengine, ikiwa ni sehemu ya kushiriki kwa uzuri mahitimisho ya kozi ya awamu ya 8 ya muziki Tasuba.
Tuwasafiri, tuwapitaji, twaelekea kule mbinguni,
Tuwasafiri, tuwapitaji, twaelekea kule mbinguni, njia nyembamba ya uzimani, waipitao wachache sana.
njia nyembamba ya uzimani, waipitao wachache sana. Tuwasafiri, tuwapitaji, twaelekea kule mbinguni,
Tuwasafiri, tuwapitaji, twaelekea kule mbinguni, njia nyembamba ya uzimani, waipitao wachache sana.
njia nyembamba ya uzimani, waipitao wachache sana. Nyuma
Nyuma yetu tunayo nuru yatuangazia, mbele mbele tuna Yesu anatuongoza.
yatuangazia mbele zako anatuongoza, wengine
Wengine wakata tamaa, wachoshwa na njia.
wachoshwa usichoke,
Usichoke ndugu, tumekaribia.
nyuma
Nyuma yetu tunayo nuru yatuangazia, mbele mbele tuna Yesu anatuongoza.
yatuangazia, mbele zako Yesu anatuongoza, wengine
Wengine wakata tamaa, wachoshwa na njia.
tamaa, usichoke,
Usichoke ndugu, tumekaribia.
tumekaribia.
Na hongera sana Mama Sibonile, na sisi tunakutakia kila laheri katika uimbaji, lakini wale wote ambao sasa mnahusika moja kwa moja katika kuimba, basi chukueni wito huo. Nyimbo ni sehemu ya hubiri. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari juma hili, na kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu.
Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Jefa Mbwambo. Yeye anasema tunapaswa kujisalimisha na kunyenyekea kwa Yesu, maana wote tunahitaji msamaha wa makosa. Yeye ni kutoka Kusini Lindi. Lakini maoni yake Metana Sam, yeye anasema upo wakati wa kufikiria kabla ya maamuzi. Ijulikane maamuzi sahihi ya maamuzi huangalia wakati na eneo la tukio. Naamini maamuzi sahihi ndiyo njia sahihi. Yeye ni kutoka Musoma, Mara. Lakini maoni yake Jennifer Mrema anasema kushindwa kutii mamlaka iliyowekwa kwa uzembe wetu wenyewe kusitufanye kutafuta makosa ya wasimamizi wetu. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Maharusi wapendeza, ona walivyotulia, mioyo inacheza cheza, harusi twafurahia. Wapongeze ukiweza, huku ukishangilia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia, pongezi twawapatia, siku yenu kufikia, furaha kupindukia, kwetu tulohudhuria. Ona watu pia waimbavyo kwa hisia, maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Ndoa jambo takatifu, ni bora kuzingatia. Mungu wetu mtukufu, heshima kumpatia, kila siku kumsifu, magoti kumpigia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia.